Haleluya! Ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Tunamshukuru sana Mungu kwa upendo wake na neema yake. Ninaamini amekuamsha salama kwa neema yake. Hongera kwa kuamka salama. Hata kama kuna ambaye anajisikia udhaifu, Bwana akuponye na damu ya Yesu Kristo iendelee kukunenea mema na kukupa ushindi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na leo tutakwenda kuomba, na ombi letu ambalo tutakwenda kuliombea siku ya leo, tutauomba ufalme wa Mungu uje. Alisema tuombe namna hii, ufalme wako uje. Na leo tunakwenda kuomba ufalme wa Mungu uje. Ni matumaini yangu unatambua kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuja, lakini sasa tunaenda kuuachilia ufalme wa Mungu utembee katika maisha yetu siku ya leo. Amen. Neno la Mungu nasema katika Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 13 kwamba tusali ufalme wako uje. Nasi tunakwenda kusali ufalme wa Mungu uje kwa siku ya leo. Tusali. Baba yetu na Mungu wetu, El Shaddai, Jemedari, Mungu wetu, Adonai Shama, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Haikuwa siku ya kawaida. Laiti ungetufunulia macho ya nyama, tukaweza kuona jinsi tulivyozungukwa usiku mzima. Yamkini adui alitamani kutula nyama, yamkini tulizungukwa na vitu visivyoeleweka, lakini tulilindwa chini ya nguvu zako, sawa na Zaburi ya 91. Tulilala kama vitoto vichanga, na hata tulipoamka tulizisikia ndege zikipaza sauti, tulisikia gari zikitembea, lakini tulisikia upepo ukivuma, nuru ya mwanga ikituonyesha kwamba hakika Bwana alikuwa pamoja nanyi usiku mzima. E Baba, twakushukuru sana. Hakika wema na fadhili vitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwako milele na milele. Ikiwa ni siku nyingine ambayo tumerudisha sifa na utukufu mbele ya kiti chako Kristo, na sifa na utukufu kakipeleke katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa ule umoja wa ushirika wa Roho Mtakatifu, Utatu wote Mtakatifu, upokee sifa, utukufu kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ikiwa ni siku nyingine, e Mungu Baba, ninaomba ufalme wako uendelee kuachiliwa tena, ni wenye nguvu katika maisha yangu yote ya kuishi hapa duniani, katika maisha yetu ya kuishi hapa duniani. E Mungu Baba, tunakutana na mambo mbalimbali, yamkini mengine yanafaa na yamkini mengine hayafai, yamkini yasiyofaa yanajitahidi kuondoa ule ufalme wako ndani yetu. Tunajua ufalme wako unaketi ndani yetu, na siku ya leo Bwana, acha nguvu ya Roho Mtakatifu imarishe ule ufalme wako ndani yetu, imarishe ule ufalme wako ndani yetu kwa jina la Yesu. Acha hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu imarishe ule ufalme wako ndani ya wokovu, imarishe ule ufalme wako ndani ya imani yangu, imarishe ule ufalme wako ndani ya kuishi kwangu katika imani na matumaini ya kukuamini wewe. Iendelee kuimarisha ule ufalme wako ndani ya mahusiano yangu na wewe, ndani ya ibada yangu kati yangu na wewe, katikati ya kulisoma neno lako, katikati ya kuliishi neno lako. Ufalme wako uendelee, e Bwana. Lakini ufalme wako pia, e Mungu, uendelee katika familia yangu. Yamkini kuna ambao walikuwa wakujui. Ni asubuhi nyingine napaza sauti yangu kwako.
Tunapaza sauti zetu kwako. Acha e Mungu ufalme wako uje katika familia zetu, tembee huko, uzunguke kila mahali kwa ambaye hakujui apate kukujua. Na hapo ndipo ufalme wako utasema hakika umekuja na umetenda kazi. Tembea katika ukoo wetu, e ufalme wa Mungu. Mtafute kila mmoja ambaye hajajiunganisha na ufalme wa Mungu apate kujiunganisha kwa njia ya ukiri kwamba hakika ameokoka na kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Mungu Baba, ufalme wako uje katika ukoo wangu, familia yangu, marafiki zangu, wapendwa wenzetu, katika jina la Yesu. Wale wasiokujua ufalme wako Mungu leo tunauomba uendelee kutembea huko kama vile tunavyoutangaza kwao siku zote. Huo ufalme wako uendelee kutembea kwao wakati wote, majira yote, bila kupungua, ili ufalme wako ukapate kuokoa, ukapate kuponya, ukapate kufungua, ukapate kuweka huru kila aliyefungwa na ufalme ambao sio ufalme wa Mungu. Natangaza afunguliwe siku ya leo vifungo vilivyomfunga katika ufalme wa nguvu za giza, ili mtoto wa Mungu akae kwenye ufalme huo usiokuwa wa Mungu. Na mchomoa huko, na mchomoa huko, na mchomoa huko leo kwa jina la Yesu. Ninamchomoa kwenye hizo falme, ninamchomoa kwenye huo ufalme, ninamketisha pamoja na Kristo katika jina la Yesu. E Mungu wa majeshi, okoa, ponya, gusa. Yamkini ni katika makazi, yamkini ni katika biashara, yamkini ni katika elimu. E Mungu, kokote kila moja moja, yamkini alipo kuna ufalme ambao sio wako umetamalaki. Mungu ukauguse huo ufalme wako, ukatembee hapo, ukatembee hapo, ukatembee hapo, ukatembee hapo. Kama ni kwenye maisha yake kuna vitu ambavyo huo ufalme umekamata, kuna vitu ambavyo huo ufalme umeshikilia, huo ufalme ukaondoke, huo ufalme ukaondoke asubuhi ya leo, ukaondoke asubuhi ya leo, kamwachie huyo mtu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Huo ufalme uondoke sasa, huo ufalme uondoke sasa, huo ufalme uondoke sasa, na ufalme wa Mungu uchukue nafasi. Ufalme wa kibinadamu uondoke, ufalme wa mapepo uondoke, ufalme wa majini uondoke, ufalme wa kichawi uondoke, ufalme wa mizimu uondoke, ufalme wa mapepo uondoke. Kila falme na mamlaka zilizotawala ndani ya huo mwili leo ninatangaza hizo falme zing'oke kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu. Leo natangaza uhuru katika falme na mamlaka, kwamba ni ufalme wa Mungu ndio utatawala. Napindua kila ufalme wa adui, ninauondoa na kuukataa kwenye maisha ya kila moja katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, asubuhi ya leo ninauacha ufalme wako utamalaki ndani ya mwili wa huyo mmoja mmoja ambaye anasikiliza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako uje katika mamlaka ulionipa. Ufalme wako uje katika utawala ulionipa. Ufalme wako uje katika umiliki ulionipa. Ufalme wako uje katika nguvu ulizotupatia. Ufalme wako uje katika mpenyo ambao nitakuwa nao siku ya leo. Ufalme wako uje katika ushindi wetu juu yako, juu yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wako uje katika imani. Hakuna atakayetuondoa katika kukuamini, katika kukutegemea, katika kukutumaini, katika kukuangalia, katika kukutamka, katika kukuita, katika kukuomba, katika Hitaji kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wako uje, ufalme wako uje, uje sasa Bwana, na uita uje Bwana, kwenye kazi za watu, kwenye biashara za watu, kwenye mapato ya watu, kwenye elimu za watu, kwenye vyeo vya watu, kwa jina la Yesu. Ufalme wako uje kwa waliokosa kazi wakapate kazi. Ufalme wako uje kwenye familia mbalimbali, kwenye ndoa mbalimbali, kwa watoto mbalimbali, kwenye nyadhifa mbalimbali, kwenye makanisa mbalimbali, kwenye huduma mbalimbali, kwenye vipawa mbalimbali, kwenye karama mbalimbali. E Bwana wa majeshi, naacha ufalme wako, naachia ufalme wako, naachia ufalme wako kwa wale waliopotea, naachia ufalme wako, uwatafute na kuwarejesha unakotaka wakae, unakotaka waketi, unakotaka wakae, kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu, ninakuketisha ndani yetu, ninakuketisha ndani yetu, ninakukalisha ndani yetu. Ukatawale ufalme wa Mungu, ukatamalaki ufalme wa Mungu, ukatamalaki ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila falme zilizokuwa zinatawala hazitatawala tena, bali ufalme wa Mungu ndio utakaotawala. Oh, kila kilichojipanga kutawala siku ya leo, oh, hakitatawala tena, oh, hakitatawala tena. Iwe ni maneno hayatatawala, iwe ni mikosi haitatawala, iwe ni balaa zitatawala, iwe ni mapito hayatatawala, iwe ni machozi hayatatawala, iwe ni majaribu hayatatawala, iwe ni nguvu za giza zitatawala. Kila kilichopanga kutawala siku ya leo, oh, hakitatawala, bali ufalme wa Mungu utatawala katika jina la Yesu. Rikabasheterebosha. Ufalme wa Mungu utatawala, ufalme wa Mungu utatawala, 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 utatawala. Ninauacha utawale sasa. Uko kazini utawale, kwenye vibali vyetu utawale, kwenye kukubalika utawale, kwenye fursa tawala, kwenye vyeo utawale. Ufalme wa Mungu tawala, ufalme wa Mungu tawala. Mungu, ninauachilia ufalme wako Bwana utawale katika kila engo ya maisha yetu siku ya leo. Baba, ninakuita, ufalme wako utawale kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila aliyeamini na kukungoja ndani ya mwaka 2024 tukiwa Januari, Baba, acha ufalme wako uje, na ufalme wako uje. Ukija, kila aliyeuona akaushuhudia, hakika atautamani tena, atauomba tena, atauhitaji tena, atautumia tena. Nami ninauacha ufalme wa Mungu ukatumike kwa kila mmoja aliyesikia sala ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, maana ninaamini kwamba ufalme wako utakwenda kutawala katika maongezeko yetu, katika kuinuliwa kwetu, katika baraka zetu, katika kukubalika na katika kuzidishwa na kuongezwa, katika upendeleo. Baba, ninaamini ufalme wako utatembea huko katika akili zetu, kuwaza, kufikiri, kuamua, ufanisi Baba na utendaji. Hakika naamini kwamba ufalme wako ukitembea huko, tutakuwa na akili tofauti, tutawaza kitofauti, tutatenda kitofauti, tutafanya vitu vikubwa kitofauti. Acha ufalme wako uje na utembee, vilivyoshindikana kuwa vikawe, visivyowezekana kwa wanadamu viwezekane kwako Mungu. Libarikiwe jina lako na litukuzwe, maana hakika ufalme wako umekuja, na ninaamini tayari umekuwa Na umetembea nasi na utatembea na utaendelea kutembea nasi siku ya leo. Siku ya leo ninakukabidhi chini ya ufalme wa Mungu. Hatima yetu tunakukabidhi chini ya ufalme wa Mungu. Chochote tutakachokifanya siku ya leo tunakikabidhi chini ya ufalme wa Mungu. Imekuwa hivyo, imetendeka, imekuwa halisi kama tulivyoomba, amini na kukiri. Amen. Mungu akubariki. Ufalme wa Mungu uendelee kutembea katika kila hatima maisha yako. Kila hatua yako iongozwe na ufalme wa Mungu.